بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1439, katika darsa ya tafsir Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, tulikuwa tuendelea kusoma tafsiri ya sura Al-Kahf na tulifikia aya ya 16. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. Na wakaambiana wao kwa wao ashabul kahf, وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف, na mkijitenga nao na vile wanavyoviabudu badala ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi kimbilieni pangoni. Yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, akufungulieni Mola wenu mlezi rahma zake. Wayuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, na kutengezeeni ya kukufaeni katika mambo yenu. Watara shamsa idha tala'at tazawaru an kahfihim dhata al-yamin wa idha gharabat taqriduhum dhata ash-shimali wa hum fi fajwatin minhu, na unaliona jua linapochomoza linainamia kuliani mwao kutoka hapo pangoni. Wa idha gharabat taqriduhum dhata ash-shimal, na linapokuchwa linawakwepa kushoto au kushotoni. Dhalika min ayati llah, hizo ni katika ishara za Allah subhanahu wa ta'ala. Man yahdi llahu fahuwa almuhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida, ambaye Allah anamuongoa basi huyo ni mwenye kuongoka, na anayemwacha kupotea basi hutampatia mlinzi wala mwongozi, hakuna anaweza kumuongoza. Watahsabuhum ayqadhan wa hum ruqud, nawe utadhania wa macho na hali wamelala. Ukiwaona utadhani wako macho na kwa hakika wamelala. Wanuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata al-shimal, nasi tunawageuza kulia na kushoto. Wakalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid, na mbwa wao amenyoosha miguu yake mbele ya kizingitini. Law ittala'ta alayhim lawallaita minhum firara wala mulita minhum ru'ba, kama ungeliwatokea hapa na shaka ungeligeuka kuwakimbia, nawe umejawa hofu namna walivyokuwa. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى: وقوله وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. قال أي قال بعضهم لبعض, wale vijana wakawa waambizana baadhi ya wao kwa wengine, إذ حصل لكم اعتزال قومكم في أجسامكم وأديانكم فلم يبق إلا النجاء من شرهم والتسبب بالأسباب المفضية لذلك، لأنهم لا سبيل لهم إلى قتالهم ولا بقائهم بين أظهرهم وهم على غير دينهم. Wakawa waambizana baadhi ya wao kwa wao wale vijana, ikiwa imetokea sisi kujitenga na watu wetu kwa miili yetu na dini yetu, Maana wao waambizana wao kwa dini yetu tofauti na hawa watu tumewakimbia. Kwa hivyo hakukubakia isipokuwa sisi kujiokoa kutokamana na shari yao. Kwa hivyo tutafute sababu ambazo zitatuokoa sisi kutokamana na shari ya watu wetu, kwa sababu hawawezi kukabiliana na wao kivita, ni wachache, wala hawawezi kubakia baina yao, wala hawawezi kubakia baina yao hali ya kuwa hawako katika dini yao. Maana wale ni makafiri washirikina na hawa ni Waislamu. Fa'u ila al-kahfi ay indammu ilayhi wakhtafu fihi. Kwa hivyo wakaambizana kuwa wakimbie katika lile pango waende wakajifiche, lakini katika akili zao ni kuwa tutakwenda kujificha kisha tutatafuta njia na sababu ya kujiokoa. Hawakudhania kuwa itakuja siku Allah subhanahu wa ta'ala atawapa fadhila ya kuwa wao watatajwa mpaka leo katika asri inayotajwa. Wala hawakufikiria wao kuwa eti wao watapewa utukufu mkubwa kiasi kile. Tukimbieni tu wale watu, tukae mbali na sharia. So ni watu waovu, hatuwezi kusimama dhidi yao. Kwa hiyo kilichobakia ni sisi kukimbia na dini yetu na miili yetu, twende tukakae pangoni pale, tutafute sababu ambazo zitatuokoa kutokamana na shari ya watu wetu. Qala ay indammu ilayhi wakhtafu fihi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. وفيما تقدم أخبر أنهم دعوه بقولهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Tulitangulia kusoma aya kuwa wao walimuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kusema Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Kwa hiyo walitanguliza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala rehma zake na jambo lao alitengeneze. Na hapa waambizana baina yao kuwa wakimbie katika sehemu kama ile, Allah awafungulie katika rehma zake na wafanyie sahali mambo yao. Fajama'u baina at-tabarri min hawlihim wa quwwatihim waliltija'i ila Allah fi salahi amrihim wa du'aihi bidhalika wa baina athiqati billahi annahu sayaf'alu dhalika. Kwa hiyo hawa vijana wakakusanya baina ya kujiweka mbali na nguvu zao na uwezo wao, kuwa sisi hatuna uwezo wote ya Allah, ni wewe peke yako ndio unayeweza kutuokoa. Wakaegemea kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili awatengezee jambo lao, wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Pia wakakusanya ndani kuwa na imani na tawakkul ala Allah subhanahu wa ta'ala kuwa atafanya jambo hilo. Fa'u ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmati, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atatukunjulia na kutufungulia katika rehema zake. Yaqulu al-Imam as-Sa'di rahimahullah, la jarama anna Allah nashara lahum min rahmatihi, hakuna shaka, hapana shaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliwafungulia katika rehema zake. Wa hayya lahum min amrihim mirfaqa, jambo lao akawatengenezea, akawasahilishia Allah subhanahu wa ta'ala jambo lao na kuwafaa katika lile jambo lao. Fahafidha adyanahum wa abdanahum, Allah akawahifadhia dini yao na Allah subhanahu wa ta'ala akawahifadhia miili yao. Waja'alahum min ayatihi ala khalqihi, na akawafanya hawa ni katika ishara zake kwa viumbe wake, wajua utukufu na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanashara lahum min ath-thana'i al-hasan ma huwa min rahmatihi bihim, na Allah akaeneza sifa nzuri za hawa vijana, na hii ni katika rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wayassara lahum kulla sababin hatta al-mahalla alladhi namu fihi, na Allah akawafanyia wepesi kila sababu mpaka ile sehemu ambayo walikuwa wamelala. Kana ala ghayati ma yumkinu min as-siyana, ile sehemu ilikuwa katika upeo wa hifadhi kwa wao, Bimaana walipokaa pale walihifadhika kisawasawa. Walihadha qal, na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema watara ash-shamsa idha tala'at tazawaru an kahfihim dhata al-yamin wa idha gharabat taqriduhum dhata ash-shimal wa hum fi fajwatin min. Qala al-imam as-Sa'di ay hafidhahum Allah min ash-shams, Allah akawahifadhi kutokamana na jua, sababu jua likupiga moja kwa moja ni matatizo. Ikiwa jua la kupiga mchana mchana kutwa mpaka jioni pia ni matatizo, na jua likiwa halikupati kabisa pia ni matatizo. Yani mwili wahitaji kupigwa na jua kiasi. Hafidhahum Allah min ash-shams fayassara lahum gharan idha tala'at ash-shamsu tamilu anhu yaminan, Allah akawafanyia wepesi wakapata pango. Jua likishachomoza hivi, linapopanda lile jua la wapiga na kuwachomoza na kuinamia upande wao wa kulia. Wa inda ghurubiha, na likiwa latua lile jua sasa usiku, jioni likiwa lile jua latua usiku waingia, tamilu anhu shimalan, lile jua upiga upande wa kushotoni mwao. Kwa hivyo asubuhi la wapiga jua kiasi ambacho chahitajika, na jioni jua la wapiga kile kiasi ambacho chahitajika na kiwiliwili cha mwanadamu. Basi fala yanaluhum harruha fatafsudu abdanuhum biha, ule umoto wa jua hauwapati ukaharibu miili yao. Wahum fi fajwatin minhu ay min al-kahfi ay makanin muttasi', wakiwa katika sehemu ambayo ni pana, katika sehemu ya uwazi wa lile pango. Wadhālika liyatruqahum al-hawa wan-nasim wa yazula anhum al-wakhamu wat-ta'adhi bil-makan ad-dayiq khususan ma'a tul al-mukth. Na lile pango lilikuwa na nafasi ya kutosha, na hii ni kwa sababu ili ile hewa iwe yaingie yapita vizuri katika lile pango, kuondoke harufu mbaya ambayo yaweza kusababisha maradhi kwa wao. Sababu mtu akilala muda mrefu pale mahali waweza kufanya harufu. Kwa hivyo ikawa upepo wapita vizuri kwa sababu ni nafasi kunjufu. Hili jambo lisifanyike, wasije wakaudhika pia, ile sehemu ingelikuwa na dhiki, hususan ma'a tuli al-mukth, hasa na hawa wataishi na kulala muda mrefu qurun. Wadhālika min ayati llahi dallati ala qudratihi wa rahmatihi bihi, na hii ni katika ishara zake Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ni dalili za uwezo wake na rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ijabati duaihim wa hidayatihim hatta fi hadhihi al-umur, na kuitikia maombi yao hao vijana na kuwaongoza hata katika mambo haya. Walihadha qal man yahdi Allahu fahuwa al-muhtad, ay la sabila ila naili al-hidayati illa min Allah, hakuna njia ya kupata uongofu isipokuwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fahuwa al-hadi al-murshid li masalih ad-darain, Allah ndiye mwenye kuongoza watu katika maslahi ya dunia na akhira. Waman yudlil falan tajid lahu waliya murshida, ay la tajidu man yatawallahu wa yudabbiruhu, yule ambaye Allah atataka apotee hakuna anayeweza kumsimamia na kumuongoza na kumpangia mambo yake. Ala ma fihi salahu, hakuna anayeweza kumpangia mambo yake akapata maslaha ndani yake, wala hakuna anayeweza kumpangia yale yatakayomfaa. Wala yurshiduhu ila alkhairi wal falah, hakuna anayeweza kumuongoza katika khairi na kufaulu. لأن الله قد حكم عليه بالضلال ولا راد لحكمه, sababu Allah amehukumia kuwa apotee na hakuna anayeweza kurudisha hukumu ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu watahsabuhum ayqadhan wa hum ruqud, nawe utawadhania wa macho na hali wamelala. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala asema hivi? Yani ukiwaona utadhania wako macho, lakini hawa mabwana walikuwa wamelala. Yaqulu al-Imam as-Sa'di tahsabuhum ayuha an-nadhiru ilayhim ka'annahum ayqadh, utawadhania wewe mwenye kuwatizama kuwa wale vijana wako macho. Walhalu annahum niyam, na hali ya uhakika ni kuwa wamelala. Qala al-mufassirun, wanaovyoni wa tafsiri wasema wadhālika lianna a'yunahum munfatiha lialla tafsuda, walikuwa wamelala lakini macho yako wazi ili yasije yakaharibika macho yao. Fanadhiru ilayhim yahsabuhum ayqadhan, sababu ile macho yakiwa yamefunga muda mrefu yaweza kuharibika. Allah subhanahu wa ta'ala akayawacha yawe wazi.
So wewe ukitizama unaona kama watu wako macho, lakini wamelala wale. Kwa hivyo anayewatizama adhania hivyo. Wanuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata al-shimal, wa hadha aidan min hifdhihi liabdanihim. Allah awageuza kulia na kushoto, na hii pia ni katika kuhifadhi miili yao. Lianna al-ardha min tabi'atiha aklu al-ajsam al-muttasilati biha, kwa sababu ardhi katika tabia yake kiwiliwili chochote kinachoshikana na mchanga mwisho kitaanza kulika. Hata chuma ukiitupa kwenye mchanga ikiketi muda mrefu fanya nini? Yaanza kulika. Fakana min qadari llah an qallabahum ala junubihim yaminan wa shimalan, katika qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala kawa awageuza ubavu wa kulia, ubavu wa kushoto, hawakai upande mmoja peke yake. Biqadri ma la tufsidu al-ardu ajsamahum, kwa kadri ambayo ardhi haitaharibu miili yao. Wallahu ta'ala qadirun ala hifdhihim min al-ardi min ghairi taqlib, pamoja na kuwa Allah ana uwezo wa kuwahifadhi miili yao bila ya kuwageuza kulia wala kushoto, angewacha vile vile na akawahifadhi. Allahu ala kulli shay'in qadir, walakinahu ta'ala hakim, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa hikma. Arada an tajriya sunnatuhu fil kauni wa yurbita al-asbab bimusabbibatiha. Allah ameweka njia katika huu ulimwengu, ameweka njia zake. Kwa mfano, ili mtu kupata mtoto ni kuwa aoe ndio apate mtoto, lakini pia iwaweza kumfanya mwanamke akazaa bila nini? Bila mume. Sio kwa eti washindwa, hashindwi. Kwa ushahidi kuwa Isa alayhi salatu wassalam amezaliwa bila nini? Bila ya baba, kimeujiza. Hilo jambo Allah subhanahu wa ta'ala aweza mno kulifanya. Lakini leo aweza kweli mwanamume kusema ya Rabbi ruzuku, nipe na mimi mtoto, naye hajaoa, aomba tu, yani akatike mbavu hivi atoke mtoto. Inawezekana? Allah ameweka njia zake ambazo ni lazima zifuatwe, zile asbab Allah ameziweka. Kwa hiyo hapa Allah alitaka ipite au zipite zile njia zake alizoziweka katika huu ulimwengu, kwa sababu ameweka Allah subhanahu wa ta'ala kuwa katika sunna yake na njia zake ni kuwa chochote kinachoshikamana na ardhi kioze. Sasa hapa alikuwa yuweza kuiambia ardhi usile chochote katika miili yao, lakini njia zake akataka kuzipitisha vile vile, ageuka kulia na kushoto, akawa afunganisha sababu kwa vile vinavyosababisha sababu zile, subhanahu wa ta'ala. Na hii ni kwa hikma zake. Wakalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid, ay alkalbu alladhi kana ma'a ashabi alkahf. Angalia kufuatana watu wa kheri. Huyu ni mbwa, lakini kwa kuwa amefuatana na watu wa kheri pia yeye ametajwa katika Qur'an. Mbwa Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja. Wewe humo si katika watu wa kheri, pengine hivyo huna daraja ya juu hivyo, lakini kama anavyosema al-Imam Shafi'i, uhibbu as-salihina wa lastu minhum tawadhu'an minhu rahimahullah, nawapenda watu wema ingawa mimi si katika wao. Basi kuwa na wao huenda ukapata shafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wale watu wema. Tizama huyu mbwa alivyokuwa na watu wa kheri, na yeye pia akatajwa. Wakalbuhum basitun dhira'aihi bilwasit, na mbwa wao amenyosha miguu yake mbele ya kile kizingiti cha nini, cha pango, yani wawalinda na kuwahifadhi wale wenzake, yani wale wanaomiliki, awahifadhi wale wanaomiliki. Asabahu ma asabahum min an-nawmi waqti hirasatihi, na yeye pia akapigwa na usingizi kama ashabul kahf alivyokuwa yuwalinda pale pale. Fakana basitan dhira'aihi bilwasid ay albab au finaihi, akawa amenyosha. Mnajua namna mbwa anavyonyosha miguu yake anapokaa mlangoni, amekaa pale mlangoni au katika ile ua la nini na lile pango pale nje. Hadha hifdhuhum min al-ardhi, Allah aliwahifadhi namna hii kutokamana na hii ardhi, wakulia wageuka kushoto. Wa ama hifdhuhum min al-adamiyin, mtu anaweza kusema na binadamu siweza kuja pale wakaona, pamoja na kuwa lile pango lilikuwa haliko mbali na mji, lilikuwa karibu sana, karibu sana na mji, ndio waanza kutoka pango ile wapo kaingia ndani ya pango. Wa amma hifdhuhum min al-adamiyin fa akhbara annahum hamahum birru'b alladhi nasharahu Allahu alayhim. Ama kuwahifadhi na binadamu wenzao, Allah subhanahu wa ta'ala alitandika hofu kwa yeyote atakayewaona. Yani mtu akiwaona atakimbia, atakuwa amehifadhika na watu, pamoja na kuwa hakuna aliyewaona. Haijatajwa kuwa kuna watu walikuwa wakiwaona, lakini lau kama wangelikuja kuwaona, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ametia hofu kwa yeyote atakayewaona ili asiweze kuwakaribia. Falaw ittala'a alayhim ahadun lamtala'a qalbuhu ru'ban wa walla minhum firara. Lau kama mtu atawachungulia awaone hivi, moyo wake utajawa na hofu na atakimbia mbio sana. Watu waoga na mambo ukiona wewe tifua mbio za ajabu. Hasa mwanadamu akiona vitu kama hivi, vitu vyovyote ambavyo yeye atavinasibisha na mashetani shetani hivi, mara nyingi huwa hakubaki mtu pale, tukimbia tu. Ukiona kitu chochote vichatisha kidogo tu hivi, zile mbio atatifua pale, waweza kucheka. Binadamu wanao ule uoga, ni wachache sana ambao waweza kukaa na ushujaa. Ukisoma katika Siyar A'lam an-Nubala, katika tarehe ya baadhi ya wanaovyuoni ajabu, tuseme al-A'mash siku moja yuala asha rahimahullah, fadakhala rajul, akaingia mtu tu, yani mlango umefungwa nini, ameingia tu pale akakaa kula, akakaa pale. Wewe nani? Ambia ana rajulun min aljinn, hivi hivi, yani katika sura binadamu, sema mimi mjini nakuja kwako. Tafadhali njoo tule pamoja, Muislamu njoo kae ule. Billahi alik, sisi na mataa yetu katika majumba yetu, na mataa makubwa makubwa, aingie mtu tu vile, kisha kwambia bwana, mimi naandaa, mimi jirani yako tu hapa katika majini, wanakaa hapa nje. Sasa naomba tukae tule, naweza kula bwana? Inna lillahi. Nafikiri utamwachia chakula chote, si kwa kumkaribisha, kwa kukimbizana. Na sidhani kama utarejea ndani ya hiyo nyumba. Ya Allah ya Allah, ukirejea ndani ya hiyo nyumba ushujaa mno. Nilichokiona pale mimi siregei pale. Watu hugura bwana. Ama mjasikia kwambia hii bwana, kuna wengine bwana waishi hapa ndani. Wako watu waishi katika majumba, usiku ukilala sikia freezer anafunguliwa tu bubu bubu. Si mzaha. Na ukiamka ukuta vikombe viwekwa huku vivi, kuna nani tena? Binadamu tunao ule uoga baadhi yetu, au wengi wetu tuseme. Na alafu uishi katika sehemu ambazo watu hizi ahwali wazieleza kwa njia ambazo si za kweli. Kama huku kwetu utasikia visa vingi vya uongo, yule alipatikana hiki, yule alipatikana hiki, yule alipatikana hiki. Alhasil, Allah aliwahifadhi ashabul kahf kuwa vile walivyokuwa, anayekuja akiwatizama atatifua mbio sana. Allah amejalia hofu kwa yeyote atakayewaona, na hii ni katika kuwahifadhi pia kutokamana na watu. Wa hadha alladhi awjaba an yabqaw kulla hadhihi almuddati tawila, na hii ndio iliyofanya wao wabaki muda mrefu katika sehemu kama hii, wala hakuna aliyewaingilia. Wa hum lam yu'thar au lam ya'thur alaihim ahadun, hakuna yeyote ambaye aliwahi kuwaona. Ma'a qurbihim min almadinati jiddan, pamoja na kuwa walikuwa pango lao pale walipolala liko karibu sana na mji, haliko mbali. Wadalilu ala qurbihim, asema na dalili ya kuwa lile pango lilikuwa karibu na mji, annahum lamma istayqadhu arsalu ahadahum yashtari lahum ta'aman min almadina wa baqaw fi intidharihi fadalla dhalika ala shiddati qurbihim minha. Walipoamka kama tutakavyoona mbele, walimtuma mmoja wao aende akawanunulie chakula mjini awaletee. Fab'athu ahadakum biwarqikum hadhihi ila almadinati falyanzur ayuha azka ta'ama falyatikum bihi waliyatalattaf wala yush'iranna bikum ahada. Sasa ikiwa ni mahali mmekaa, nenda urudi, sisi tukusubiri. Maana yake mbali si mbali, lakini mahali pa karibu, yuenda yuanunua yuarudi, na wao wamsubiri. Sasa pamoja na kuwa ile sehemu walikuwepo ashabul kahf ilikuwa haiko mbali na mji, lakini hakuna aliyeweza kuwajua pale walipo, na wala hakuna madhara yoyote yaliwahi kuwafikia. Kwa hapa ndio mwanzo wa kule kuanza kuenezewa na kufunikwa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa Allah aliwahifadhia dini yao mwanzo na aliwahifadhia miili yao.
Wakalala katika sehemu kama ile, ardhi Allah akawahifadhi isiwadhuru miili yao. Kadhalika wanadamu akaweka njia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka. Lau kama mwanadamu atawaona ashabul kahf na namna walivyolala atatifua mbio kwa hofu. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah ta'ala aya zinazofuata tutasoma katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.